Kuna watu ni wabishi kama bibi zao. Kuna watu ni wajeuri kama mashangazi zao. Kuna watu hawatoi zaka na sadaka kama wajomba zao. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo anazaliwa kwenye familia, babu anaitwa Abraham. Abraham alikuwa na shida ya uongo. Akadanganya kwamba Sara ni nani? Dada yake. Akazaa mtoto anaitwa Isaka. Isaka naye akadanganya kwamba Rebeka ni nani? Dada yake. Akazaa Yakobo. Yakobo naye kazi yake kubwa ni uongo uongo tu. Kwanza jina tu Yakobo linamaanisha mlagai muongo. Halo? Mama yake akamwambia Yakobo siku moja, baba yako anaenda kubariki Esau, nenda wewe. Watu wengi wao wanasema Mungu alikuwa ameshamwambia huyu atakuwa mkubwa. Mungu akisema haupasi kutumia nguvu zako, kwa sababu hata hivyo baadaye Mungu ndo alimbariki. Sio ule mchakato wa mama uliombariki, ni mchakato wa Mungu kule ndo uliofanya. Mama naye ni kaongo, akasema nenda ujidanganye kwa mikono ya Esau halafu ufike pale. Yakobo anafika anadanganya, anafika anadanganya, na uongo ambaye ameshinikizwa na nani? Na mama. Baadaye wanamaliza, so mama anamwambia sasa kimbia, yeye anaenda kwa mjomba ujifiche. Anafika kule kwa mjomba, anapenda binti, anapenda binti wa mjomba, akasema nitaoa. Akamwambia sawa, oa. Haya, akamaliza kuoa, siku anapewa mke, anapewa mke mwingine, mjomba naye muongo. Akamaliza na uongo wake kwa mjomba. Akamwambia mjomba, nataka kuondoka. Akasema basi tugawane urithi, utachukua ng'ombe na mbuzi na kondoo zenye madoadoa, wale wachache. Akasema wenye madoa hujui kama mimi ni muongo. Akafanya mpango, akabadilisha, kondoo wote wakazaliwa wenye madoadoa na mbuzi wote wenye madoadoa. Akamdanganya mjomba tena, akachukua vingi. Babu muongo, baba muongo, mtoto muongo, mjomba muongo, mama muongo. Matokeo yake wakazaa watoto 12. Akazaa watoto 12. Wakamwambia siku moja, baba, Yusufu ameliwa na nini? Watoto nao ni nini? Waongo. Babu, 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 waongo. Tumesema urithi ni kupitisha mali au miliki. Urithi unaweza ukawa vitu vinavyoshikika, kwa mfano nyumba, mali na vitu vingine, nguo na vitu kama hivyo vinashikika, na huu ndio tunauelewa sana. Lakini kuna urithi wa vitu ambavyo havishikiki, kwa mfano hali, mienendo au tabia. Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 fungu la 5. Nikikumbuka imani ulionayo isiyo na nini, ambayo ilikaa kwanza kwa nani yako? Loisi, na katika mama yako nani? Nami ninasadiki na wewe una. Oho. Timotheo alikuwa ana mama ambaye ni wa Kiyahudi, lakini baba yake alikuwa sio Myahudi. Kwa hiyo Timotheo hapa, Paulo anamwandikia Timotheo, anasema nikikumbuka, nikipata maono, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na nini? Kuna imani ya unafiki. Hapa anasema isiyo na unafiki. Ila hii imani, anasema hii imani haukujifunza kwenye darasa la lesoni. Hii imani haukujifunza kwenye mahubiri ya Pastor Mabamba. Hii imani ulirithi kutoka kwa mama yako, na huyo mama yako nayo alirithi kutoka kwa nani yako? Alafu na wewe pia ninasadiki una. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ina maana unaweza ukawa na imani nzuri isiishie kwako, ikaenda kwa mtoto wako, isiishie kwa mtoto wako, ikaenda kwa mjukuu wako. Hivi naongea na watu, haya maneno mazuri ningekuwa naambiwa mimi. Timotheo anaambiwa wewe una imani nzuri, ila hii imani ilianza kwa bibi yako, ikatoka kwa bibi yako, ikaenda kwa mama yako, na wewe unayo. Haleluya, haleluya. Muombe Mungu, ndio maana nakwambia maombi ni elimu na ujuzi. Muombe Mungu akusaidie imani yako nzuri watoto wako wapate. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako nzuri wajukuu zako wapate. Haleluya. Hivi huwa tukiomba kwa mikwala, ile mikwala ya wana maombi, mikwala ya mwana maombi, unajua huwa ikoje? Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya zinapigwa ngapi? Hiyo ni mikwara tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Halafu unasikia Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kumbe ni Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Aha, kumbe pale hamna Mungu wa Mabamba, Mungu wa Ibrahim. Kuna kafamilia fulani kamefanya nini? Kamekaa hapo. Naongea na watu. Huu ni urithi mzuri Timotheo amerithi. Imani ambayo hajajifunza ila amerithi kutoka kwa bibi. Sasa huu ni urithi mzuri. Kuna urithi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna urithi mbaya, na urithi mbaya sasa ndio fungu letu kuu. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza fungu la 18. Biblia inasemaje? Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19. Biblia inasemaje? Tujafika. Nanyi mfahamu, nanyi mnaanza kufanya nini? Kabla ya yote nanyi mwanze kufanya nini? Ndio maana nikamwambia maombi ni ujuzi ambao unapaswa ujue. Anasema cha kwanza, Petro anasema nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si katika vitu vinavyoharibika, yani fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa nani? Aya. Huu ni mwenendo mbaya usiofaa ambao mmeupokea. Huu mmeupokea sio kutoka Arusha. Umetoka nao kule kwenu kule kule Moshi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huu mwenendo huu ambao haufai huu hamjaupokea kwa sababu ya mazingira. Hamjaupokea kwa sababu huko 2003, 2023, 2024. Unajua kuna watu wanasema, Mungu saidia kizazi hiki. Wewe kuna mambo ambayo yalianza. Anasema mwenendo huu mliopokea ambao haufai mliupokea kutoka kwa baba zenu. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako kidogo. Muulize unafanana na nani? Baba mmecheka, muulize unafanana na nani akwambie. Watu wa sayansi mtakubaliana na mimi. Kufanana na mtu muonekano wa kimwili ni kazi, sio rahisi. Hata fingerprint zetu hazifanyi nini? Hazifanani. Lakini muulize wewe unafanana na nani?
Ameshakwambia? Amekwambia? Nataka kila mtu atoe jibu. Unafanana na nani? Muulize kichwa chako kinafanana cha nani? Alafu sasa muulize swali jingine. Kama kichwa chako kinafanana na cha babu yako, ule mwenendo wake nani amerithi? Halo? Ukiwa unaumwa kuna magonjwa ya kurithi, mnayafahamu? Unaenda daktari anakuambia ili gonjwa kwenu atakuwepo tu mtu analo. Unasema hamna, mimi sijawahi kufanya nini? Kumuona. Naambia sijawahi kabisa kumuona mtu mwenye hili gonjwa. Anakuambia hamna, atakuwepo tu huko, hatakuwepo. Hayo ni mambo ya kimwili. Hata mambo ya kiroho yako hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tena sasa sio tu mwenendo, tuachane kwanza na mwenendo. Hebu tuweke kwanza mwenendo pembeni hivi. Niwaonyeshe urithi wa hali. Urithi wa nini? Wa hali. Hali, yani situations. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 26 fungu la kwanza. Tumefika? Haya, tusome. Ikawa njaa katikati, mbali na njaa ile ya nini? Iliyokuwako siku za nini? Isaka akafanya nini? Mfalme wa nini? Uko wapi? Biblia inasema kulikuwa kuna njaa. Hii njaa tena imesisitiza mbali na ile ya kwanza. Ina maana huko kwanza kulikuwa kuna nini? Anasema mbali na ile ya kwanza iliyokuwako kwa siku za nani? Ibrahimu ni nani? Baba ya nani? Wa Isaka. Alipata njaa na mwanae naye anapata nini? Urithi wa hali. Haya, tusome Mwanzo 12. Mwanzo 12 fungu la 10. Usikie sasa. Mwanzo 12 fungu la 10. Mwanzo 12 fungu la 10. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka aende Misri. Wakati wa Isaka kulikuwa kuna njaa. Isaka naye akaenda wapi? Akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nini? Hali. Baba wakati wake kulikuwa kuna njaa. Hiyo njaa ikamfanya baba ahame aende nchi nyingine. Wakati wa mtoto pia Biblia inarudia inasema hiyo njaa ilikuwa ni kali kuliko ile ya kwanza, nayo ikamfanya huyu mtoto anahama naye anaenda nchi. Ukiendelea kuvisoma hivi visa viwili kwa muda wako utagundua baba alidanganya kwenye hiyo njaa. Akadanganya, unajua mke wangu huyu ni nani? Dada yangu. Hivyo hivyo mtoto naye alivyoenda kule naye akadanganya kwamba unajua mke wangu ni nani? Kutoka kwa mzazi mmoja kwenda kwa mtoto. Njaa kwa baba, njaa kwa nani? Kwa mtoto. Angelikuwa hapo ni mimi hapa. Tuseme mimi ndo Isaka. Serikali bwana, serikali ina njaa. Viongozi bwana, viongozi bwana, nchi hii bwana. Petro anasema cha kwanza unapaswa ufahamu. Njaa ile ile kwa mtoto, njaa hiyo hiyo kwa baba iliwahi kutokea. Hayo unayoyapitia mengi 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 yanasababishwa na misingi iliyopita. Halo?
Paulo anamwambia Timotheo, wewe sio mnafiki kwa sababu bibi yako hakuwa mnafiki, kwa sababu mama yako pia hakuwa nani? Mnafiki. Ina maana tuna tunafiki twingine ni tunafiki kwa sababu bibi yake naye alikuwa ni kanafiki, mama yake naye alikuwa ni kanafiki, na kako hapa Sakina na kenyewe ni kanafiki. Hello? Nilivyosema, kuna wengine wanaumwa sio kwa sababu hawazingatii afya, ila kwa sababu wana ugonjwa kwenye familia. Kuna wengine ni wazinzi, sio kwa sababu wana tamaa, kwa sababu babu zao vilikuwa ni vizinzi. Kuna wengine ni wezi, sio kwa sababu wamekosa, kwa sababu wana damu ya wizi. Yaani hata ukimuondolea watu wote atajiibia yeye mwenyewe. Alafu baadaye anasema hivi hiki ni changu eh? Kwa sababu roho inamwambia tu fanya nini? Hiba. Samueli wa kwanza sura ya 2 fungu la 29. Samueli wa kwanza sura ya 2 fungu la 29. Mpendo, unaweza ukapambana na mume wako, kumbe mume wako ana tabia la kurithi. Alafu unadhani ni yeye, kumbe unapambana na maroho ya mababu. Anasema Samueli wa kwanza sura ya 2 fungu la 29. Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi? Huyo ni Eli, anaambiwa Eli kuhani. Mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli kuliko zilizo njema. Mungu anamwambia ehe. Kwa sababu hiyo Mungu anasema hivi. Kwa sababu hiyo, huyo ni Mungu mwenyewe. Anasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli na alisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili. Lakini sasa ametengua, alisema nyumba yako na nyumba ya baba yako itaenda lini? Milele. Lakini sasa kuna kutenguliwa hapo. Bwana asema lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami. Yani ametengua hicho kitu. Anasema kwa maana wao wananiheshimu, wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau na mimi nitafanya nini? Nitawahesabu si kitu. Aha, fungu la 31. Angalia, siku zinakuja. Sasa sikia, hiyo sentensi ni ya wakati unaokuja. Anasema siku zinakuja nitakapoukataa mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwa na nani? Tuishie hapo. Tutaendelea kuyasoma mengine baadaye. Anasema hata nyumbani kwako hakutakuwa na nani? Na mzee. Halo? Naonaga familia watu wanakufaga tu miaka 40, miaka 30. Hiyo sentensi inayoongewa hapo ni future. Ni ya wakati unaofanya nini? Bwana asema wakati unakuja nyumbani kwako hakutakuwa na nini? Na mzee. Ina maana utasoma vizuri, lakini kuna mwisho wa maisha pale ambao umepigwa. Huo haujapigwa kwa sababu ya wewe, sio kwamba ulikuwa
anasema huyu bwana aligongwa kwa sababu alikuwa anaendesha gari vibaya, kwa sababu alikuwa anafanya nini, lakini amri iko inayosema hakuta mtu atakayekuwa anazeeka kwenye hii familia.
Halo? Piga picha, piga picha.
Umeoa mke kutoka kwenye familia hiyo, umeolewa na mume kutoka kwenye familia. Ndoa inafungwa siku mbili, mmoja chali, alafu unaanza kusema fulani ameniroga. Haya aliyosema Bwana, si mnafahamu? Hofni na Phineas walikufa kabla ya baba yao. Walivyokufa na mzee naye akafanya nini? Kaa kwa kutafakari. Vipi unachokipitia kimetoka wapi? Anza wewe mwenyewe kuanza kutafakari, acha kuangalia sasa mwingine, wewe hapo. Wapendwa, kuna umaskini wa kurithi. Achana ule umaskini wa uvivu. Umaskini wa kurithi, hata ukipewaje opportunity hauwezi ukatajirika, kwa sababu una umaskini wa kufanya nini? Wa kurithi. Utaenda semina zote za elimu ya fedha, fedha haifanyi nini? Baba yako alikufa maskini, na wewe mpaka sasa una miaka 50 na kitu, huna chochote, alafu umetulia tu. Kuanzia kwa bibi yako hakuna ndoa. Kuna zile za ndoa za sogea tuishi. Mama yako aliyokuzaa wewe na yeye hakukaa na ndoa. Na wewe hapa unanisikiliza hapa, una mgogoro kwenye ndoa, unafahamu? Kwani hakuna waoaji, yani sio cha kaka, sio cha wote hawaeleweki. Unajua kinachotukava ni teknolojia. Teknolojia na nyakati zinatusahaulisha, tunadhani ya kwamba sisi tunaishi kwenye ulimwengu wa kisasa. Nikwambie, hakuna kipya chini ya nini? Kuna watu hata ni wanaangalia pornography, ila wamerithi. Sema wamerithi wapi? Wazazi wao walikuwa wanachungulia watu. Leo kwa kuwa hakuna nafasi za kuchungulia watu, wao wanaona pornography. Ni ngumu sana kupambana na mtu mwenye urithi. Kama ni mtoto utahamisha shule, utapeleka wapi, utapeleka wapi? Lakini kama amebeba roho ya urithi, utapambana sana. Utalalamikia, unajua ile shule haina maadili, ndio ile. Kumbe mwanao ana roho ya urithi mbaya. Yeremia 16 fungu la kwanza. Haya, tena neno la Bwana likanijia kusema, likamjia Yeremia, ehe, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa. Halo? Yeremia hapo amepata mchumba mwema kabisa, mcha Mungu. Yaani kama ni kanisa, unajua kanisani tuna watu ambao tunasema hebu taja binti mwenye tabia nzuri, anapigiwa kura pa. Ndio hivyo hivyo Yeremia amepata. Alipopata, Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia sikia, hautaoa hapa wala hauwezi ukazaa watoto hapa. Unasikia kwa nini? Swali, kwa nini? Ehe. Fungu la 10. Fungu la 10 nasema Fungu la 10 mpaka 11 anasema tena itakuwa utakapowaonyesha watu hawa maneno haya yote na wakakuambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu, uovu wetu ni uovu gani? Na dhambi yetu tulimtendea Bwana? Fungu la 11 na mwisho, ndipo utakapowaambia ni kwa sababu baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kuwafutilia miungu mingine na kuifuata miungu mingine na kuwatumikia na kuabudu na vitu kama hivyo. Yeremia anataka kuoa, tunarudi pale. Yeremia anataka kuoa, amekutana na binti mzuri, binti ana shida yoyote, Mungu anakataza, anamwambia aoe. Yeremia anauliza binti ana shida, binti ana tabia mbaya? Eti hapana. Binti ana shida. Anasema nini kwenye shida? Wazazi wake? Eti hapana. Nini mwenye shida? Wazee huko waliotangulia hao waliwahi kuniacha, na hivyo mimi nimezuia, hakuna kuoa.
Fungu la mwisho. Haya mambo ni serious. Fungu la mwisho tutasoma I think nitafanya part 2. Matendo 7 fungu la 52. Matendo 7 fungu la 52. Ni yupi katikati ya manabii ambaye baba zenu hawakumuuzi? Baba zenu walikuwa wanauzi manabii. Halo? Ile unaonaga kuna watu wanapigana na wachungaji. Wanagomeaga wachungaji, wanapingana na wachungaji. Sema ni yupi kati ya baba zenu ambao hawakuuzi manabii? Nao waliwaua wale manabii waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkafanya nini? Haya, babu waliua manabii waliotabiri habari za kuja kwa Yesu. Na nyie sasa ambao mmezaliwa humo humo kwenye hizo familia, mmemuudhi na mkafanya nini? Kamuua. Kuna watu ni wabishi kama bibi zao. Kuna watu ni wajeuri kama mashangazi zao. Kuna watu hawatoi zaka na sadaka kama wajomba zao. Urithi mbaya. Kuna vitu sugu tunapambana navyo. Tatizo lako ulikataa historia ya kwenu. Hebu anza kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiuliza, anza kukaa, uanze kujiuliza ukoo wetu ukoje. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo anazaliwa kwenye familia, babu anaitwa Abraham. Abraham alikuwa na shida ya uongo. Akadanganya kwamba Sara ni nani? Dada yake. Akazaa mtoto anaitwa Isaka. Isaka naye akadanganya kwamba Rebeka ni nani? Dada yake. Akazaa Yakobo. Yakobo naye kazi yake kubwa ni uongo uongo tu. Kwanza jina tu Yakobo linamaanisha mlagai muongo. Halo? Mama yake akamwambia Yakobo siku moja, baba yako anaenda kubariki Esau, nenda wewe. Watu wengi wao wanasema Mungu alikuwa ameshamwambia huyu atakuwa mkubwa. Mungu akisema haupasi kutumia nguvu zako, kwa sababu hata hivyo baadaye Mungu ndo alimbariki, sio ule mchakato wa mama uliombariki, ni mchakato wa Mungu kule ndio uliofanya. Mama naye ni kaongo, akasema nenda ujidanganye kwa mikono ya Esau, halafu ufike pale. Yakobo anafika anadanganya, Anafika anadanganya, na uongo ambaye ameshinikizwa na nani? Na mama. Baadaye wanamaliza mama anamwambia sasa kimbia, yeye anaenda kwa mjomba ujifiche. Anafika kule kwa mjomba, anapenda binti. Anapenda binti wa mjomba, akasema nitaoa. Akamwambia sawa, oa. Haya, akamaliza kuoa, siku anapewa mke, anapewa mke mwingine. Mjomba naye muongo. Akamaliza na uongo wake kwa mjomba. Akamwambia mjomba, nataka kuondoka. Akasema basi tugawane urithi, utachukua ng'ombe na mbuzi na kondoo zenye madoadoa, wale wachache. Akasema wenye madoa hujui kama mimi ni muongo. Akafanya mpango, akabadilisha kondoo wote wakazaliwa wenye madoadoa na mbuzi wote wenye madoadoa. Akamdanganya mjomba tena, akachukua vingi. Babu muongo, baba muongo, mtoto muongo, mjomba muongo, mama muongo. Matokeo yake wakazaa watoto 12. Akazaa watoto 12. Wakamwambia siku moja, baba, Yusufu ameliwa na nini? Watoto nao ni nini? Waongo. Babu, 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 waongo. Maombi ya leo tunaenda kukataa roho za urithi, kwa sababu usiposhinda wewe kitafuata kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Na wapatia matumaini, pamoja na mambo yote hayo ya urithi, bado tuna nguvu ya kuvunja urithi. Hey, haya maneno mimi ndo ningekuwa nasema amina. Wakati nawaambia hapa mlikuwa mnacheka kwe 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 kwe. Sasa hizi nawaambia matumaini, tunaweza tukavunja urithi. Tunaweza tukavunja urithi wa magonjwa. Hey, tunaweza tukavunja urithi wa magonjwa. Tunaweza tukavunja urithi wa mwenendo. Tunaweza tukavunja urithi wa hali. Tunaweza tukavunja urithi wa tabia. Sikia, fungu letu kuu linasema, nanyi mfahamu kuwa mmekombolewa si katika vitu vinavyoharibika, kwa maana ya fedha au dhahabu. Kuna watu wengi wametumia fedha kuhakikisha wana mwenendo mzuri. Fedha haitasaidia. Kuna watu wengi watahakikisha wampeleke mtoto shule nzuri ili awe na mwenendo mzuri, haitasaidia. Dhahabu haiokoi, fedha haiokoi, kubadilisha mambo haiokoi. Kama umebeba tabia yoyote ile ya urithi, anasema mlioipokea kwa baba zenu, nanyi mfahamu kwamba kutoka huko mnakombolewa, kutoka huko, kutokana na urithi mbaya, kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya nini? Ya mwanakondoo. Kwa nini? Kwa sababu urithi wowote ule wa tabia na hali na mwenendo inakaa kwenye damu. Urithi unakaa kwenye nini? Kwenye damu. Anasema sasa, kwa sababu damu za wazazi wenu zilibeba mwenendo mbaya, sasa hivi kuna damu ya mwanakondoo Yesu Kristo, ambayo hii damu ndani yake ina urithi mpya. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa Damu ya Yesu ina nguvu ya kushinda damu yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanaelewa jina la Yesu ila hawajaielewa damu ya Yesu. Damu ya Yesu kazi yake kubwa ni kukushindia, kukupatia ukoo mpya. Wanaoipokea damu ya Yesu hawawi Wajaluo tena, wanakuwa Wakristo. Ukristo sio dini, Ukristo ni kabila. Wanaoipokea damu ya Yesu hawawi kina Mabamba tena, wanakuwa Wakristo. Maana yake ni nini? Unarithi vya Kristo, haurithi vya kwenu tena. Yawezekana ulikuwa umempokea Yesu ila hujawahi kuikubali damu ya Yesu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliwahi kumponya mwizi ambaye hakutubu pale msalabani. Sio Yesu, ni damu ya Yesu iliyomwagika pale, yule mwizi aliyekuwa haoni ikamponya magonjwa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ukipokea imeshinda umaskini wa urithi. Haleluya. Ile sisi watu wa hivi, hakuna hiyo. Kakiburi kale kakitabia kaukoo kanaisha kwa damu ya Yesu. Petro anasema damu ya Yesu ndiyo inaweza ikatukomboa kutoka kwenye mwenendo mbaya. Damu ya Yesu inaweza ikakupatia ndoa ambazo bibi zako walishindwa. Damu ya Yesu inaweza ikakupatia ukiroho mzuri ambao babu zako walishindwa. Damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu. Ndiyo Yesu akasema, mtakula mwili wangu, ule mkate ule ambao mnamkimbia, mtakula mwili wangu. Yesu unasema sisi tule mwili, eh? Mtakula mwili wangu. Kwa nini? Ili upate mwili mpya. Mtakunywa na damu yangu. Kwa nini tunywe damu yako? Ili upate tabia mpya, ili upate ukoo mpya. Leo tuombe kuikubali damu ya Yesu. Mimi nimeamua kuikubali damu ya Yesu. Ndio maana mimi hata ukiniuliza wewe ni kabila gani, nakwambia mimi ni Mkristo. Ndio kabila langu. Haleluya. Kwa sababu nimerithi vya Kristo. Simaanishi kwamba vya Kristo ni vizuri tu. Hata Kristo aliwahi kuteswa. Hata Kristo aliwahi kusalitiwa. Lakini baada ya hayo yote akashinda. Maana yake ni nini? Unapoikubali damu ya Yesu inaleta ushindi hatimaye. Yaani natamani leo tungekuwa tuna meza ya Bwana tukanywa kabisa. Lakini kwa sababu haipo, usije ukaikimbia meza ya Bwana, kwa sababu ndio imebeba ushindi wako. Yesu sio mjinga wa kuambia kunyweni, mleni, maana yake upate urithi mpya. Nakupa dakika moja ukae utafakari. Nini ambacho unaona kinajirudia kwenu, kwenye maisha yako, alafu twende kwenye maombi. Ikiwezekana inama, inama kabisa ili utafakari mwenyewe. Inama.
Inama ili ufunge mawazo na mambo mengine. Tafakari vizuri, nini ambacho unaona kinajirudia kwenye maisha yako.